Naye mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amepongeza jamii ya Maa kutokana na umoja wake na kuzitaka jamii zingine kuiga mfano huo ili kuwafikia maendeleo. Mudavadi alikuwa akizungumza katika mashindano ya kimataifa ya ngamia yaliyoandaliwa katika kaunti ya Samburu. Mwanahabari wetu Bonface Barasa alikuwepo, hapa taarifa yake.
Ni kilele cha mashindano ya kimataifa ya ngamia yaliyoandaliwa katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akimwakilisha Rais William Ruto kama mgeni wa heshima katika mashindano hayo, amesifia umoja wa jamii ya Maa na kuzitaka jamii nyingine kuiga mfano huo.
Mimi nataka niulize watu wa Maa, na mimi nimekaa na nimesimama kati ya kina mama. Ukienda kwa jikoni ya mama iko mawe ngapi? Ukitoa moja, sufuria itafanya nini? Basi umoja wenu vile mmeshikilia Lenku, Lati, Ntutu, hiyo ni ile mawe tatu hapo kwa boma. Msijaribu kutoa hata moja, kwa sababu mumesimama na mnatuonyesha barabara nzuri.
Mwenyekiti wa jamii hiyo ambaye pia ni gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amesema kamwe hawataruhusu umoja wao kuvurugwa. Kauli iliyotiliwa uzito na mwenyeji wao Gavana Lati Lelelit.
As the Maa Nation tunachukua nafasi yetu katika taifa letu la Kenya, nafasi ya mila, nafasi ya utalii, nafasi ya uwiano. Jamii ya Maa hawatakuwa spectators, watakuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa taifa, na hatuwezi jenga taifa ambayo iko na msozano.
Na sisi tumeamua kama jamii ya Wamaasai tukishikana na Lenku na Patrick kuwa sisi hatutagawanyika tena, tutaenda pamoja tukishikana, kwa sababu tumeona tutatambulika zaidi tukishikana.
Umoja ambao mnaona katika magavana wetu watatu, hata sisi wabunge tukiongozwa na mjumbe Aramat wa Narok County, tuko pamoja. Hii safari tumeanza pamoja, wabunge pamoja na gavana.
Mudavadi aidha amesifia maandalizi ya mashindano ya ngamia kama ya kuleta uwiano baina ya jamii za wafugaji.
Na hii International Derby is a big thing, bringing conservationists, bringing sports, bringing tradition together and culture.
Kwa upande wake, seneta wa kaunti ya Samburu Steve Lelegwe ametoa himizo kwa jamii ya Maa kulinda tamaduni zao kikamilifu.
Sisi wote mila yetu tunatambua, na hata kama tutaenda shule, kwa sababu tunawahimiza watu wetu waende shule, tunasema tuende shule lakini tuhifadhi mila yetu, kwa sababu mila yetu wengi wanakuja hapa kwetu Kenya kuangalia mila ya Maasai.
To the county governments, what we are requesting is how do we go about opportunities for cultural experiences, and not only cultural experiences, other experiences that can be put together and branded and marketed together more powerfully, more strongly, so that not only one place is known, but that becomes a door into what is known within the economic bloc.
Mashindano hayo yamefikia tamati huku washindi walioshiriki wakizawadiwa pesa taslim.
Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, Uga wa Yare, gatuzi la Samburu.